Yes, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, ama kwa hakika sisi kazi yetu ni kukufanya wewe uenjoy na ufurahie soka. Mambo mengi mazuri basi hutoka kwetu sisi Mangala TV, bila kusahau udhamini mnono wa Mangara Sound ndio unatufanya sisi tutambe hapa mjini, kila kitu kiwe sawa bini sawia, mambo ikiwa zidi pamba moto ndani ya Simba Sports Club, kila kitu kikiwa vizuri kabisa, kila kitu kikiwa mubashara kabisa. Nikwambie tu kama hujasubscribe, hujalike, hujacomment, hujashare, basi unapitwa na uondo wa habari kemkem za kimichezo kutoka kwetu sisi. Kimsingi twende Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nenda kaguse Mangala TV moja kwa moja, unakuwa unakutana na vitu vyetu, update zetu mbalimbali tofauti tofauti kwa muda wote, kwa wakati sahihi. Jambo la msingi tuwe pamoja, mambo yanakuwa barabara kabisa, mambo yanakuwa mazuri. Hii ni Mangala TV, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yako bwana. Katika klabu ya Simba majanga yakiwa yametokea, moja ya majanga makubwa kabisa.
Nani kumpigia Onana, kumpigia nani?
Kwanza mchezaji Inonga Baka Varane baada ya kupata injury kubwa na kushonwa nyuzi 13, takriban atakosa michezo miwili mikubwa ataikosa mchezaji huyo beki kisiki Inonga Varane.
Yaani hiyo huwezi ukaiona saizi, sio rahisi.
Lakini kubwa kuliko hii leo basi Che Malone beki mwenza wa Simba Sports Club, Che Malone Fonda, moja beki hatari kabisa, raia wa kigeni ambaye nayo hii leo asubuhi akiwa amepata ajali mbaya kabisa ya gari.
Yule naye kaumia. Hii gari gani? Crown. Sasa nyinyi mnaitoaje hii gari?
Mchezaji huyo wa Simba beki kisiki tayari akishafikishwa hospitali muda mchache kwenda kuona namna gani anaweza kufanyiwa matibabu.
Chama hii hawajalewa, wamelewa.
Ajali hiyo ya mbaya kabisa ya gari dogo ambalo alikuwa akilitumia kwenye kuendesha mchezaji huyo ikionekana imemletea matatizo, lakini uongozi wa Simba Sports Club wenyewe bado ukiendelea kulitolea ufafanuzi swala hili la Che Malone Fonda kupata ajali ya gari, ajali ambayo si nzuri kabisa, akiwa ameumia kwelikweli, kama unavyoona pichani, gari likiwa nyanga nyanga kabisa, alitamaniki. Huyo ni mchezaji wa Simba Sports Club. Kimsingi mimi nikwambie tu hapa tahadhari inatakiwa iwe kubwa kwelikweli kuelekea mchezo wa marudiano Simba anapokwenda kucheza dhidi ya Power Dynamo. Wachezaji wanapoumia umia hivi mambo yanakuwa si mazuri, alafu wanaumia wachezaji muhimu kweli kweli. Ukiangalia namna ambavyo Inonga Baka Varane beki ameumia, lakini Che Malone Fonda naye beki kisiki pia naye ameumia. Basi ni majibu ya maswali yangu kwamba Simba Sports Club wanatakiwa wawe makini katika namna ambavyo wanaweza kuwatunza na kuangalia wachezaji hawa. Vitu kama hivi huwezi kuvikuta Avic Town kabisa hivi sasa. Sheria kali zilizowekwa basi zinaisaidia timu kweli kweli, lakini uongozi wa Simba kuna namna ambavyo naona kabisa hawendi sawa.
Nani kumpigia Onana, sijui kumpigia nani?
Che Malone na Inonga watakosa michezo mingi kweli kweli ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Hili ni pigo kwa mashabiki na wapenzi wa mpira.